Mimi nipo kwenye DP.
Waheshimiwa viongozi wa kitaifa mliopo, waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, karibuni kwenye maadhimisho ya siku ya kumbukumbu ya mashujaa yanayofanyika kitaifa katika viwanja vya kumbukumbu ya mashujaa hapa Dodoma leo hii tarehe 25 Julai 2022. Ratiba yetu inatarajia kuanza mara baada tu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kuwasili. Atakapowasili atapokea salamu ya Rais na wimbo wa taifa na Jumuiya ya Afrika Mashariki zitapigwa na kuimbwa. Brass band itatuongoza. Inaombwa wote tuimbe wakati wimbo wa taifa na Jumuiya ya Afrika Mashariki zinapigwa, na inakumbushwa kwa maafisa na askari waliovaa sare watasaluti. Asanteni na karibuni sana.
Mali. Kikundi cha bendera. Bendera ya Rais inabebwa na Kapteni Goodluck Muro Bahari na bendera ya jeshi inabebwa na Kapteni Josia John Bondo. Wasindikizaji wa bendera. Bendera ya Rais inasindikizwa na Sajentaji Juma Saidi Omari na bendera ya jeshi inasindikizwa na Sajentaji Kaisi Farahani Kaisi. Sameja wa kikundi cha bendera ni afisa mteule wa kwanza Peter Tadeo Muhoja. Sweepers ni Sajeni Ekama Gavana Makaranga na Sajeni Jeromidi Festo Mikindo. Gari namba 1 Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania inaongozwa na Kapteni Felix Odax Migambile akisaidiwa na Luteni Joseph Ephraim Msigwa pamoja na Luteni Amani Musa Kalembe. Sameja wa gari ni afisa mteule daraja la pili Cuthbert Jonathan Msangi. Gari namba 2 Jeshi la Kujenga Taifa inaongozwa na Kapteni Jacob Daudi Ezekiel akisaidiwa na Luteni Andrew Arnold Misana pamoja na Luteni Fabian Edison Kamwela. Sameja wa gari ni afisa mteule daraja la pili Salum Rashid Mohamed. Asante.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, karibuni kwenye maadhimisho ya kumbukumbu ya mashujaa inayofanyika kitaifa hapa katika viwanja vya kumbukumbu ya mashujaa Dodoma leo hii tarehe 25 Julai 2022.
Muda wa muda. Muda wetu.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu anawasili uwanjani hivi sasa. Inaombwa tafadhali tusimame. Inakumbushwa wakati wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki zinapigwa, wote tuimbe. Maafisa na askari waliovaa sare watasaluti. Asante.
Unaona sasa na hapa itakuwa hivyo.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Mheshimiwa Dr. Philip Isdori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma, Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi. Mheshimiwa John Samuel Malecela, Waziri Mkuu mstaafu. Mheshimiwa Frederick Tluway Sumaye, Waziri Mkuu mstaafu. Mheshimiwa Mizengo Peter Pinda, Waziri Mkuu mstaafu. Afande Jenerali Jacob John Mkunda, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi. Waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa mabalozi, waheshimiwa makatibu wakuu mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Anthony Mtaka, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa kitaifa mliopo, maafisa jenerali, viongozi wa vyama vya siasa na madhehebu mbalimbali ya dini, maafisa wakuu, maafisa wadogo, TPDF Sergeant Major, afisa mteule daraja la kwanza Martin Peter Kaziro, askari, waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, tumekutana hapa leo hii tarehe 25 Julai 2022 kwa ajili ya kuadhimisha siku ya kumbukumbu ya mashujaa kwa gwaride la maombolezo linalohusisha gadi idadi tano ifuatazo: Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, Jeshi la Kujenga Taifa, Jeshi la Polisi, Jeshi la Magereza na Jeshi la Uhamiaji. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ikumbuke kwamba Jeshi la Uhamiaji ndio linashiriki maadhimisho haya ya kumbukumbu ya mashujaa kwa mara ya kwanza mwaka huu. Kitendo kinachofuata sasa ni kikundi cha buruji kupiga last post, gwaride itaweka silaha begani na kikundi cha maombolezo wataelekeza silaha chini. Mzinga wa kwanza utapigwa kuashiria mwanzo wa ukimya, yaani maombolezo, na mzinga wa pili utapigwa kuashiria mwisho wa ukimya. Tahadhari ni kwamba mizinga hiyo ni salama, haina madhara, hivyo ndugu wananchi, inaombwa tuweni watulivu. Baada ya hatua hiyo, gwaride itatoa salamu ya heshima ambapo kikundi cha buruji kitapiga long reveille. Inakumbushwa kwamba maafisa na askari waliovaa sare watasaluti. Baada ya hatua hiyo, gwaride itateremsha silaha na kufungua mguu. Kitendo kitakachofuata ni uwekaji wa silaha za jadi na shada la maua kwenye mnara wa mashujaa. Baada ya hatua hiyo, kitendo kitakachofuata ni dua na sala kutoka kwa viongozi mbalimbali wa dini. Baada ya dua na sala, gwaride itatoa salamu ya heshima na wimbo wa taifa utapigwa na kuimbwa, na hapo itakuwa ndio mwisho wa ratiba yetu kwa siku hii ya leo. Asanteni na karibuni sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inaombwa sasa tuendelee na ratiba yetu kwa gwaride la maombolezo ambalo litaambatana na upigaji wa mizinga salama. Tahadhari ni kwamba mizinga hiyo ni salama na haina madhara, hivyo ndugu wananchi, inaombwa tuweni watulivu. Kamanda wa gwaride, endelea.
Vitu
Miwili tu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, muda wowote kuanzia hivi sasa mzinga wa kwanza baridi utapigwa. Tahadhari ni kwamba mizinga hiyo ni salama na haina madhara, hivyo ndugu wananchi, inaombwa tuweni watulivu. Asante.
Eh, eh. Sasa huko jua kali huko hata sioni, hata jua lenyewe limepiga hapo, labda mahali hapo utaniambia hapa tembea tembea.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, tukio linalofuata sasa ni uwekaji wa silaha za jadi na shada la maua katika mnara wa Mashujaa. Inaombwa sasa kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu uweke mkuki na ngao katika mnara wa Mashujaa. Karibu Mheshimiwa Rais. Inaombwa sasa mwakilishi wa mabalozi Mheshimiwa Balozi wa Zimbabwe Luteni Jenerali Sanyatwe mstaafu aweke shada la maua. Karibu. Asante. Inaombwa sasa Mstahiki Meya wa Jiji la Dodoma Mheshimiwa Profesa Davis Mwamfupe aweke upinde na mshale. Asante. Na mwisho ni mwakilishi wa Tanzania Region, Mzee Omari Muhando Shangali aweke shoka. Karibu.
Huyo hapo mzee.
Huyo ni mwakilishi wa Tanzania Region, wazee waliopigana vita ya pili ya dunia, Mzee Omari Muhando Shangali, yeye anaweka shoka.
Shughuli imeisha hii.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mzee Omari Muhando Shangali ana miaka 102. Alipigana vita ya pili ya dunia.
Bado kabisa. Simama tembea.
Bado anatembea anapiga saluti kama
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, tukio linalofuata sasa ni dua na sala toka kwa viongozi wa dini. Inaombwa nimkaribishe mwakilishi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, Alhaji Sheikh Mustafa Rajab aongoze dua kwa niaba ya Waislamu wa Tanzania. Karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ma hauozi wadhambu la yunsa, na kosa au dhambi halisauliki. Wadayanu la yamut, na Mwenyezi Mungu wewe upo hai na upo tayari kulipa wema uliotendwa na watu wema na kulipa ubaya kwa wale walio Tenda mabaya. Na wewe Mwenyezi Mungu umesema hakuna malipo ya aliyetenda wema isipokuwa Mwenyezi Mungu ni kumlipa mema kwa mujibu wa wema wake aliotenda. Mwenyezi Mungu, mashujaa wetu wamefanya kazi kubwa, walipe vile inavyostahiki katika wema wao wa kuhakikisha uzalendo wao kwa taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu, Mola wa haki, muumba mbingu na ardhi, tunakuomba Mwenyezi Mungu ilinde nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake, mlinde Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu na viongozi wote waliopita katika kuhakikisha wamelisimamia na kulitendea haki taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu, endelea kulilinda jeshi letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vikosi vyote vya majeshi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Endelea kuwapa Mwenyezi Mungu ushupavu na ukakamavu na utii wa sheria bila shuruti katika kulitumikia taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wake. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Amin, amin, amin.
Askofu Joseph Mtolela aongoze sala kwa niaba ya Jumuiya ya Wakristo Tanzania. Karibu.
Mwenyezi Mungu Baba wa mbingu na nchi, tunakushukuru sana kwa rehema na upendo wako mkubwa. Tunakushukuru sana kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wake Mheshimiwa Suluhu Hassan. Vile vile tunakushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sikukuu njema ya leo ambavyo taifa linakumbuka mashujaa wetu, mashujaa waliopigania nchi hii na kulinda usalama wa mipaka ya nchi hii, waliomwaga damu zao. Ni kitendo cha ushujaa, kitendo cha uzalendo. Mungu wetu, ulibariki taifa letu kwa kitendo hiki cha heshima. Kumbuka hao watu waliopoteza damu zao kwa ajili ya Watanzania wa leo na Watanzania wa kesho. Mshukuru sana, tunakushukuru sana kwa Mheshimiwa Rais na wote waliomsaidia akiwa kama amiri jeshi wetu mkuu kwa majeshi yote ya nchi yetu. Katika jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru. Amen.
Inaombwa nimkaribishe Padri Justin Fentu, mwakilishi wa askofu wa Kanisa Kuu Katoliki, aongoze sala kwa niaba ya Kanisa Katoliki. Karibu.
Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa sherehe hii adhimu ya mashujaa wa taifa letu la Tanzania. Ni mashujaa ambao wamepigania uhuru tukaupata kwa sababu ya uzalendo wao, lakini na wale wote waliotulinda hata tulipovamiwa na Idi Amini miaka ya karne iliyopita, tukashinda ile vita na tukadhihirisha kulinda uhuru na haki yetu ya kujitawala. Tunakuomba Ee Mwenyezi Mungu, umjalie afya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, umjalie hekima na umjalie ujasiri katika kuongoza nchi yetu hii. Wajalie pia viongozi wote wanaotuongoza uzalendo, utu na wawe watu wa kutetea haki. Lakini pia sisi wananchi wanaotuongoza tuweze kuwa wasikivu kwa serikali yetu na tuweze kuwa watu tunaofuata sheria zilizowekwa na nchi na taratibu zake. Hatimaye tuweze kuishi kwa amani na tuweze kujitawala tukiongozwa na uzalendo, utu na hatimaye haki iweze kutawala, amani iweze kutawala na ustawi tuweze kuufikia, na hivi nchi yetu iweze kufikia hatima ya kukwasisiwa kwake, na hatimaye tuweze kupata ustawi kwa kizazi hiki na kizazi kijacho. Tunapowakumbuka hao mashujaa, basi na sisi tuone tuna wajibu wa kuwa wazalendo na kuwa watu tunaopenda haki, tunaopenda sheria na ustawi wa nchi yetu.
Tunaomba haya yote kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Asanteni sana viongozi wa dini kwa dua na sala. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kitendo kinachofuata sasa ni gwaride litatoa heshima na wimbo wa taifa utapigwa na kuimbwa. Inaombwa ndugu wananchi wote tuimbe, na inakumbushwa maafisa na askari waliovaa sare watasaluti. Kamanda wa gwaride, endelea.
Sawa.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inaombwa sasa uelekee jukwaa kuu. Karibu. Kamanda wa gwaride, washushe silaha, wafungue mguu. Inaombwa tuketi.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, mpaka hapo ndio tumefikia mwisho wa gwaride la kumbukumbu la maadhimisho ya siku ya Mashujaa yanayofanyika kitaifa leo hii tarehe 25 Julai 2022 hapa Dodoma. Inaomba Mheshimiwa Rais, kama itakupendeza, kwa heshima na taadhima uweze kuwasalimia ndugu wananchi pamoja na wageni waalikwa waliohudhuria hafla hii. Karibu sana.
Naam.
Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim
Nitapiga tena simu maana tushafunga kila njia.
Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niambiwa pia yuko Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mheshimiwa Marais wastaafu na viongozi wote wastaafu mliopo pamoja nasi, waheshimiwa mabalozi mnaowakilisha nchi zenu mbalimbali, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma pamoja na Kamati ya Ulinzi na Usalama Taifa na Mkoa, Mwenyekiti wa Tanzania Legion, mwenyekiti wa Tanzania Legion mzee wetu aliyepigana vita vya pili vya dunia, viongozi wengine wa vyama vya siasa, viongozi wa dini mliopo, ndugu wanahabari, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nasema hivi. Halo. Oya. Ngoja nijaribu kuchukua wapo, maana kule
Hali ya wote, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuendelea kuliweka taifa letu katika hali ya usalama na amani mpaka kufikia leo, siku iliyo muhimu kwetu. Umuhimu wa siku hii ya leo unaonekana si hapa tu Dodoma, lakini mikoa mingine yote nchini ambayo nayo inaadhimisha siku hii na leo hii na wakati huu. Nataka kuwashukuru wote wanaoshiriki katika maandalizi, walioshiriki katika maandalizi na wanaoshiriki katika maadhimisho haya popote walipo nchini Tanzania.
Imani, nasema upige simu maana ikitoka kule hiyo laptop haifanyi kazi. Hiyo laptop ikitoka hapo haifanyi kazi, upige.
Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, mashujaa wetu walipambana katika nyanja mbalimbali dhidi ya ukoloni, udhalimu, beberu, ukandamizaji na uchokozi. Walipambana kifikra na kwa vitendo. Kati ya vita walivyopigana ni pamoja na vita vya Majimaji, vita vya pili vya dunia ambavyo uwepo wa mzee wetu mwenyekiti wa Tanzania Legion miongoni mwetu hapa ni ushahidi wa kipekee kuwa mashujaa hawa walikuwepo na bado wapo. Halikadhalika walipambana kwenye mapinduzi ya Zanzibar, vita vya ukombozi wa Afrika hasa kusini mwa Afrika, vita vya Kagera na operation mbalimbali ndani na nje ya bara la Afrika.
Hapo hapo
Tunakumbuka na kuwaenzi mashujaa wetu hawa waliojitoa muhanga wakitetea na kulinda uhuru na uhai au uhai wetu pamoja na heshima ya taifa na bara la Afrika. Maadhimisho haya si kwa waliopoteza roho zao tu, lakini pia wale waliopata ulemavu wa maisha na waliotoa michango aina mbalimbali kwa njia moja au nyingine. Kwa hali hiyo, Watanzania hatuwezi kusahau mchango mkubwa wa uhai, mali na hali uliotolewa na mashujaa hao. Ndio sababu tunakutana siku kama ya leo kila mwaka kuadhimisha na kuwakumbuka mashujaa wetu.
naenda, ila upige simu, hii laptop haifanyi kazi.
Takumbuka kwamba kwa miaka ya hivi karibuni hatukuweza kukutana, kwanza kwa ile janga lilokumba dunia la Uviko 19, Lakini leo Mungu ametujalia tumeweza kukutana na tutaendelea kukutana siku zijazo.
Haya, piga simu.
Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, leo pia tunawakumbuka viongozi wetu ambao pia ni mashujaa walioasisi taifa letu la Tanzania na ambao wameshatangulia mbele ya haki, hususan baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere na hayati Sheikh Abeid Amani Karume pamoja na wengine walioshirikiana nao au waliokuja baada yao kuendeleza walioyaanzisha. Mchango wao huo mkubwa ndio unaoifanya Tanzania kuendelea kuwa nchi ya amani na yenye kufuata misingi ya haki na utawala bora. Misingi na tunu walizotuachia imeifanya nchi yetu kutambulika na kujijengea heshima mbele ya mataifa mbalimbali duniani kote. Ndugu zangu wa Tanzania, kwa kutambua kazi kubwa ya ukombozi iliyofanywa na mashujaa hao, hatuna budi kuendelea kuwaenzi na kuendelea kuenzi tunu za taifa kwa kudumisha amani, upendo, umoja na mshikamano wetu. Ninayo furaha kwamba maadhimisho haya yanafanyika jijini Dodoma, makao makuu ya nchi, na kwenye viwanja ambapo mwaka 2016 wakati wa maadhimisho haya hayati Dr. John Pombe Magufuli alitangaza rasmi uamuzi wa kishujaa wa kuhamia Dodoma. Napenda kuchukua fursa hii kusisitiza tena kwamba serikali imedhamiria kwa dhati kuendeleza uamuzi ule kama njia mojawapo ya kuenzi maono ya shujaa wetu hayati Mwalimu Julius Nyerere. Na katika hili naomba mniruhusu nirudie wito wa hayati Dr. Magufuli kwamba makao makuu ya taifa hili la Tanzania ni hapa jijini Dodoma na hakuna kurudi nyuma. Jitihada za kujenga jiji la makao makuu ya taifa zimeendelezwa kama mnavyojionea wenyewe. Mpaka sasa ujenzi wa awamu ya pili ya mji wa serikali pale Mtumba au Magufuli City unaohusisha majengo ya kudumu yatakayowezesha au yatakayotosheleza mahitaji ya watumishi wote unaendelea. Miundombinu ya barabara zinazozunguka jiji la Dodoma zinaendelea kujengwa. Miradi ya ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa pale Msalato, maji safi na salama pamoja na maji taka, umeme, mawasiliano na TEHAMA inaendelea ili kukuza hadhi ya jiji hili. Pia serikali imekuwa ikihakikisha kunakuwa na mazingira bora kwa kupanda miti na kuweka mkoa wa Dodoma kuwa safi. Nadhani sote ni mashahidi, Dodoma ya miaka 8, 9 nyuma sio Dodoma iliyoko leo. Ndugu zangu, ushujaa sio tu kupambana katika vita au kuchangia kwa hali na mali wakati huo, bali hata kuiweka nchi kuwa salama kwa kuhakikisha kwamba kunakuwa na uhakika na usalama wa chakula, kunakuwa na maji safi na salama kwa wananchi, huduma bora za afya, elimu inayoondoa ujinga na kumwezesha mtu kujikimu, uwepo wa umeme wa kutosha kwa ajili ya kujenga uchumi na kuchangia usalama wa wananchi. Huu nao pia ni ushujaa, na katika hili Watanzania sote ni mashujaa, kwani kwa pamoja tunafanya kazi kuhakikisha mambo haya yanapatikana. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, kutokana na umuhimu wa siku hii, nataka kupendekeza kwamba kwa kuwa jiji la Dodoma linakuwa na uwanja huu tuko katikati ya mji, nipendekeze kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, ofisi yako pamoja na mkuu wa mkoa wa Dodoma kutafuta eneo kubwa na bora zaidi kujenga mnara wenye hadhi ya makao makuu ya nchi kwa gharama zitakazostahamilika au kwa gharama nafuu. Vile vile ni pendekezo kwa ofisi ya Waziri Mkuu na vyombo vya ulinzi na usalama kuja na utaratibu wenye maadhimisho yenye gharama nafuu zaidi. Ndugu zangu, mwisho nitumie fursa hii kuwakumbusha mambo mawili. Kwanza, kuendelea kuchanja ili kujikinga na Uviko 19. Ugonjwa huu haijaisha na bado huwa unajitokeza tokeza.
Tukichanja na kujiepusha na maradhi au maradhi haya ni njia moja ya kuliweka taifa letu katika hali ya usalama. Jambo la pili ni kwa mnamo tarehe 23 Agosti mwaka huu ni siku ya sensa ya watu na makazi. Naomba sote tushiriki kujiandikisha kutokana na umuhimu wake kwa mipango ya maendeleo ya taifa letu. Na kauli mbiu yetu ya sensa mwaka huu ni jiandae kuhesabiwa, sensa tarehe 23 Agosti mwaka 2022. Hivyo kila mmoja wetu amuhimize mwenziwe na amwambie ushujaa ni kusensabika. Baada ya kusema hayo, na kwa moyo wa dhati kabisa, napenda nirudie shukrani zangu kwa kamati ya maandalizi kwa kuandaa vizuri maadhimisho haya ya mwaka 2022, na ninawashukuru pia viongozi wote na wananchi wa mkoa wa Dodoma mliojitokeza kwa wingi kwenye maadhimisho haya kuwaenzi mashujaa wetu. Aidha, natoa shukrani kwa Watanzania wote kwa kushiriki maadhimisho haya ya kumbukumbu ya mashujaa katika mikoa yote hapa nchini. Nimwombe Mwenyezi Mungu aibariki Tanzania, Mungu abariki bara letu la Afrika, na Mungu hawabariki wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kwa salamu. Kamanda wa gwaride, wafunge mguu, wapandishe silaha. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, mpaka hapo ndo tumefikia mwisho wa maadhimisho ya siku ya kumbukumbu ya mashujaa kitaifa hapa Dodoma leo hii tarehe 25 Julai 2022. Inaombwa sasa kwa heshima na taadhima uendelee na ratiba nyingine za ujenzi wa taifa letu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, asante.